Promover TV, a home of testimonies.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilizaliwa tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 75. Na nilipozaliwa tu mwaka huo, ni mama yangu mimba kwanza ilikataliwa na mzee George ambaye ni baba yangu, mshikaji wangu, baba huyo akaikataa mimba, alimpiga mimba mama akiwa anasoma mambo ya afya. Na nilipozaliwa wakasema nitupwe kwenye takataka. Baadaye dada mmoja kwa huruma zake nikachukuliwa nikapelekwa kwa bibi yangu. Bibi yangu anaitwa Mwana Kilemba, ni mzaliwa wa Unyarwanda kule, alikimbizwa kwa sababu ni mchawi. Sasa nilipofikisha miaka 7 nikaingizwa kwenye jando la kichawi. Ndugu zangu, mimi nilikuwa mchawi miaka 18 na nimeua watu zaidi ya 35 kwenye maisha yangu. Lakini wakati usinichukie mimi, anza kumchukia shetani. Maana unaanza kuanza kunichukia mimi. Nimeokoka na nina safari ya kwenda mbinguni na nina uhakika wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo unaongea na mtu ambaye ameokoka, usianze kunichukia chukia mimi. Kwa hiyo nikaingizwa kwenye, mimi sikunyonya maziwa ya mama, nilinyonya maziwa ya mbuzi. Kwa hiyo ukiona ninaongea sana, ujue mimi nina DNA ya mbuzi kupitia maziwa. Ninaongea na mtu mmoja, aseme amen. Naomba unisikilize kidogo kabla sijakupatia neno la uzima. Niliingizwa kwenye jando la kichawi nikakaa siku 7 nikiwa majini. Siku ile ya 7 ilipofika, joka kubwa na wachawi wengi zaidi ya ninyi wakaja, wanaume na wake. Nikashikwa mdomo wangu huu. Niliposhikwa, joka lilitoka majini, halafu likanitapikia hilisi 6 pamoja na damu kama lita 5. Nikakabidhiwa ungo aina mbili za ungo, ungo za ngozi za binadamu. Nikakabidhiwa, zilikuwa zinanisaidia nikifika kwenye makaburi ya watu ambao hawajazaa, yananisaidia zile ungo kuluka. Tulikuwa walukaji wa ungo. Yawezekana kuna mchawi mahali hapa, unaweza ukanyosha mkono kama nitasahau jambo fulani, tuwasaidie watu hawa wanaotusikiliza. Haleluya. Unaweza ukanyosha mkono, usijifanye mstaarabu sana, maana kuna vitu ninaweza nikasahau. Nyosha mkono tu kwamba, maana yawezekana, unajua kanisani unaweza ukawa na watu waliokoka, lakini nimekaa kanisani miaka mingi na bibi yangu tulikuwa tunaloka. Kwa hiyo siamini amini sana kama walokole wote sio wachawi. Kama upo hapo unaweza ukanyosha mkono nikisahau jambo. Tuendelee kidogo ama tuachie pale? Jina la Bwana libarikiwe sana. Baadaye nilipewa ngozi nyingine ambayo ilikuwa na viganja 6 vya watoto vilivyokuwa vimekaushwa. Nilivaa viwili huku nyuma viwili na huku pembeni kimoja kimoja. Nikakabidhiwa kioo. Kioo kile kilikuwa kinanisaidia kukitupa kwenye maji ama kwenye damu, halafu ninaona picha ya mtu, halafu ninaweza nikakutengenezea kansa kwa kukuchoma kitu chochote. Na ndio maana si kila kansa inatoka ni kansa ya kawaida. Lazima watumishi wa Mungu, akija mtu mwenye kansa lazima tubandike mkono, kwa sababu kuna kansa zingine zinatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Nimehusika kutengeneza kansa za watu na wamekufa kwa sababu ya kutokujua jambo hilo. Lakini nilikabidhiwa kamba ambayo kamba fupi, nilikuwa na uwezo wa kuiamuru kamba inageuka kuwa nyoka. Niliendelea, lakini tulikuwa na uwezo tukifika kwenye nyumba ya mtu Tunarusha na bibi yangu hilisi. Hilisi ikiingia, maana yake hao watu hawana chochote. Bibi yangu alikuwa mnene kidogo aliyejazia. Tulikuwa tunafika, wachawi wakifika kwenye mlango wako hawaingii kwa jinsi hii, wanaingia kwa kutikisa makalio. Kwa hiyo wanatanguliza kile kiganja, halafu wanatikisa na mlango unafunguka. Hayo ndiyo yaliyokuwa maisha yangu pamoja na bibi yangu, lakini nimeokoka, ninampenda Yesu. Ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho naweza nikamalizia. Baada ya kuokoka nilirudi kwenye kile kijiji, kwa sababu mimi nilikamatwa mwaka 85, nikakamatwa na wasungusungu. Bibi alinitelekeza kichawi, nikakamatwa na wasungusungu. Ukiniona hii nilipigwa sana. Kwa hiyo nina alama za sungusungu za kupigwa kwenye miguu yangu. Nilipigwa, hata wengine walifikiri nimekufa. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu alikuwa ananiandaa kuwa mtumishi wake. Na hapa nipo hapa si kwa bahati mbaya. Kuna Mungu alijua. Kuna Mungu wangu alijua. Lakini nataka nikwambie, nilipohubiri hii ninaisema ili mjue watumishi wa Mungu. Tulipoenda nimeoa, tukaenda tukahubiri kwenye kijiji chetu. Tukatukana wachawi, tukatukana wachawi. Wachawi hawatukani, usiku wakaingia. Mimi ni missionary, tulikuwa tumelala nyumba ya chumba kimoja na sebule. Baadaye wakaanza kuulizana, vipi tuingie? Wanasema kuna moto, kuna moto. Unajua, nataka nikwambie, kumbe huwezi ukamjua vizuri zaidi Yesu na Roho Mtakatifu kama bado umeshikiliwa dini. Mimi sikujua wanasema kuna moto, pamoja na kwamba ni mhubiri, lakini sikujua. Lakini wakasema tuingie, baadaye wakashindwa kuingia. Lakini ilikuwa saa 8 za usiku. Hivi ninyi wachawi kama mko hapa mnaingia saa 8 za usiku, amjui kazi za usiku za wanaume na wanawake? Tukakutilizwa. Wakubwa wamenielewa ninaelekea wapi. Tukakutilizwa, mimi na mke wangu tuko kwenye ibada takatifu. Tukajiuliza tuache ibada takatifu tukemee. Baadaye tukaona tuendelee na ibada takatifu, ngoja tuache wachawi waendelee na mambo yao. Tukaendelea na ibada. Lakini asubuhi nataka niwaambie kitu kimoja. Asubuhi tulipotoka nikaona mimi ninajua wachawi wanatumia mayai matano. Nikaenda kwenye njia panda nikaona mayai matano ya kienyeji. Na mimi nilikuwa na hamu ya mayai. Nikayachukua nikamletea mke wangu, akanitengenezea bonge la chapati ya mayai nikatia ndani. Unajua, unaweza ukatuona tunanawili, tunanawilishwa na mayai matano matano ya wachawi saa zingine. Usifikiri ni sadaka zenu tu mlizotoa hapa. Naongea na mtu mmoja sema amen. Naongea na mtu mmoja sema amen. Lakini nimalizie kitu kimoja ambacho baada ya kuokoka tulikuwa tunaenda na bibi, tunafika kwenye familia za walokole, wanaanza kuomba saa 12 za jioni, lakini mpaka saa 12 za asubuhi. Nikawa ninawadadisi, ninawauliza, mbona ninyi mnaombaga saa 12 mpaka saa 12 asubuhi? Wakaniambia huwa tunaomba tu nusu saa tunaenda kulala. Nilikuja kugundua kwamba maombi ya watakatifu ukishakwisha kuomba usiku, halafu yanarekodiwa na Roho Mtakatifu, yanaendelea. Na kwa hiyo nataka nikutie moyo ya kwamba hata kama umesikia uchovu, kumbe omba hata machache ili yarekodiwe na Roho Mtakatifu, ili wachawi wa usiku wakaja wanakutana na mtu ananena kwa lugha, koroboshandaralika rabashana, kumbe jamaa kachoka, ila Roho Mtakatifu yuko kazini. Hebu mchapie Bwana makofi yanayomstahili katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa huo ni ushuhuda wangu, niukomee pale, maana sikuleta ushuhuda. Nataka nikupatie Jambo sasa la kutembea nao. Nilipopata nafasi, mimi nimewahi kukutana na waombaji wa ulimwengu huko Israeli. Nimekaa mwezi mmoja Israeli na nikakutana na timu ya wanamaombi. Katika timu, mimi ni mwalimu pia wa theolojia. Wenzangu wote walionitangulia hapa nimeona wana kipawa cha uinjilisti na wakisimama kuna moto sana, lakini naomba nisikilize nikufundishe pia na mimi. Nilipokutana na hawa waombaji wa kimataifa, wale wanaolilia Israeli, wengine wanalilia ulimwengu, wanaomba, kuna aina 7 za maombi ambayo yanaweza yakamsaidia mtu kupenya ama kuingia kwenye mpenyo wake. Sasa mimi nitafundisha matano, aina 5 za maombi yanayoweza yakamsaidia mtu wa Mungu, halafu yakamuingiza kwenye mpenyo wake. Sasa tunaposema maombi ni nini? Pengine kabla sijakupatia aina hizi 5, nikupatie maana ya maombi. Maana ya maombi ya kwanza, kama una kitu cha kurekodi, kwa sababu tunaweza tukaenda kwa haraka. Maombi ni njia ya wewe na mimi kufikisha hitaji lako ama langu kwenye kiti cha enzi. Tunapoenda mbele za Bwana kwa maombi, tunapoinua mikono yetu, tunapoomba, maana yake ni nini? Maombi ni njia yangu na wewe ya kutuingiza kwenye kiti cha enzi. Hakuna chochote ambacho kinaweza kikuingiza kwenye kiti cha enzi cha Mungu pasipo maombi. Kinachoweza kikufanikiwa katika ulimwengu huu leo sio mahubiri, lakini watu wakiomba wanaweza wakalalamikiwa, kwa sababu maombi yanampeleka mtu wa Mungu mpaka kwenye kiti kile cha enzi. Maombi yanamwingiza mtakatifu wa Bwana mpaka pale ambapo Mungu ameketi. Kwa hiyo tunaposema tunakuja kwenye maombi, maana yake tunaenda mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba aliye hai. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukifika kwenye kiti cha enzi cha Baba aliye hai, lazima utapokea majawabu yako. Ninamjua huyu Mungu aliye hai, mapana na marefu yake. Nimejaribu kila njia nikiwa mchawi kupambana na huyu ambaye ameketi kwenye kiti cha enzi, lakini nakwambia ukiingia kwenye kiti cha enzi lazima utapokea kile ambacho unakihitaji. Lakini maombi ni nini? Jambo la pili. Maombi ni jambo la pili. Maombi ni mlango wa Mungu kutuingiza kwenye uwepo wake. Maombi ni mlango wa Mungu tunapoenda kuomba. Maana yake ni nini? Maombi yanasababisha tuingie kwenye uwepo wa Mungu. Ninatamani kila wakati kukaa kwenye uwepo wa Mungu, maana kwenye uwepo wa Mungu kuna usalama, kwenye uwepo wa Mungu kuna kuinuliwa, kwenye uwepo wa Mungu kuna uponyaji. Naongea na waombaji waseme amen, sema amen. Maombi yanakupeleka na kukuingiza kwenye uwepo wa Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Lakini jambo la tatu, maombi ni nini? Maombi ni ufunguo unaomruhusu mtu wa Mungu, unaomruhusu Mungu aingilie kati vita unayoipitia. Maombi ni ufunguo. Ufunguo huu unamruhusu Mungu aingilie kati, na ndio maana kuna maeneo Biblia inasema vita sio vya kwako mwombaji, vita ni vya Bwana. Vita sio vya kwangu. Maana yake ukipigana na mimi umepigana na Mungu mwenyewe. Vita sio vya kwako. Nataka niwaambie watu wa Mungu, baada ya kufa bibi yangu aliachia uchawi wake kwa mama yangu mdogo. Lakini akaambiwa ya kwamba uhakikishe kwenye dunia hii huyu Lusana, naitwa jina Lusana la nyumbani, Huyu Lusana ni jina la babu, lazima awe amekufa, lazima awe amekufa. Na akasema bibi yangu kwamba ukimuua Lusana, ukimuua huyu Lusana, hata kaburi langu litafurahia. Kwa hiyo maisha yangu na mama yangu mdogo wa tumbo moja na mama ni kutafutana, kutafutana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Biblia inasema tunalindwa na malaika, tunalindwa na malaika, lakini hatuwezi tukafa kifo cha bahati mbaya. Mimi nataka nikwambie hakuna mwanadamu anayeweza akaniua kwa makusudi yake. Kwa nini nataka nikwambie tunalindwa na malaika wa Bwana? Maana yake ukienda kulala malaika wanakuzunguka, ukijigeuza kidogo wanaanza kuulizana vipi alikuwa anajigeuza. Maana yake tunalindwa, na ndio maana nasema maombi yanamfanya Mungu aingilie vita yako. Nataka niwaambie huu sio ushuhuda wa kuwadanganya. Nimeenda kwenye msiba wa mke wa mjomba, mama yangu mdogo akaamua eti kwamba ulishagaona wewe huyu huwa aliye nyama, ngoja nimchinjie kuku. Akachinja kuku na yeye ndo mpishi. Nilienda kuomba kwenye kichaka, ninamwambia Mungu, Mungu kama ameweka chochote. Unajua kuna maombi mengine kama kichaa, na mimi naomba wakati mwingine kama kichaa tu, sijui kinachotokea, mimi na wewe kwa imani tu. Nikamwambia kama ameweka huyu mama chochote, naomba huyu kuku asiive. Walianza kumpika saa 7 mpaka saa 12, kuku yumo tu, yumo tu, yumo tu, yumo tu, yumo tu, yumo tu, kuku yumo tu, haivi. Mpaka nikamwambia mama yangu, naona sasa umefeli, naomba niondoke. Nikaondoka, nikamwacha anapika yule kuku. Nataka nikwambie, hafi mtu kwa mpango wa rejaleja. Haleluya! Hafi mtu kwa mpango wa rejaleja. Kama unatamani kumaliza maisha ya mtu wa Mungu, hakuna kifo. Na mimi ninawaambia kila wakati nikienda kijijini kwamba unajua, ninapolisoma andiko huko mbinguni kuna jamaa wamejaa wenye miaka zaidi, wengine 600 sijui miaka mingapi. Ukienda wewe kama mimi ndo ninaelekea 50. Nikienda na ni mimi huyu nitakuwa mdogo sana, watanituma sana. Huko kuna ujenzi na mimi ni mwoga wa ujenzi. Siwezi kufa kilejaleja. Kuna ujenzi kule mbinguni, wanahangaika. Ukifika wewe mdogo, watakutuma mara leta nyundo, mara sogeza. Kuna ujenzi huko. Hafi mtu kilejaleja, hafi mtu kilejaleja hivi. Ongeza makofi kwa Bwana, ongeza makofi kwa Bwana. Sasa ngoja nikimbie kwenye mambo yangu, hata kama nitakomea machache, alafu twende sasa kwenye mambo yanayoweza kukusaidia kuingia kwenye mpenyo wako. Jambo la kwanza linalo likakusaidia kuingia ni jambo ambalo kila mmoja analielewa, lakini nitalitaja alafu nitalifafanua. Jambo la kwanza, fanya maombi ya kushughulikia kuondoa laana iliyowahi kuwekwa kwenye mlango wako wa baraka. Fanya maombi ya kushughulikia ile laana iliyowahi kuwekwa kwenye mlango wako wa baraka. Niseme haya. Maandiko nikupatie. Utasoma Zaburi 18 mstari wa 3, alafu utasoma Isaya 45 na mstari wa 2. Nirudie. Zaburi 18 mstari wa 3 ndio mstari yetu mikuu. Zaburi 18 mstari wa 3, Isaya 45 mstari wa 2. Nitaifungua alafu tutaisoma kwa baadaye ile ni. Fanya maombi ya kushughulikia kuondoa laana, kila aina ya laana iliyowahi kuwekwa kwenye mlango wako wa baraka. Naomba hapa nisahihishe kitu kimoja mkielewe, ambacho wasomi wengi wa Biblia wanachanganya. Naomba unisikilize ya kwamba mtu aliyeokoka hawezi akalaniwa. Mtu aliyeokoka hawezi akalaniwa. Anachokifanya shetani kwenye maisha yako, anashughulikia njia za uchumi wako, anaenda kuzilani njia za uchumi wako. Lakini mtu aliyeokoka, wewe mwenyewe huwezi ukalaniwa na chochote.
Ila anachokifanya shetani ni kuwahi njia zako za kiuchumi. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo ni lazima tufanye maombi ya kushughulikia. Wakristo wengi na waliookoka na waombaji tunateseka kiuchumi kwa sababu hatujaondoa kushughulikia laana iliyowekwa na adui zako na maajenti wa shetani kwenye mlango wako wa baraka. Nisikilize, ninakupa kitu ambacho kitakusaidia. Sasa tunaposema laana ni nini? Laana ni nini hasa? Laana ni tamko lenye nguvu linalomfanya mtu atatizwe na kuzungukwa na matatizo yasiyokoma. Tamko, nataka niwaambie, kama laana inatokana na tamko, maana yake hata baraka, watumishi wa Mungu hawa wana nguvu ya kukutamkia baraka. Naongea na mtu mmoja aseme amen. Na mimi kwa madhabahu hii natamka, kama kuna laana imeshikilia lango lako la uchumi, leo tunaiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa kama kuna laana yoyote inashughulikia uzao wako, leo tunailaani yenyewe na kuiondoa katika jina la Yesu Kristo. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Narudia tena, mtu aliyeokoka, kuna watu wanawaambia umelaniwa. Wewe huwezi ukalaniwa. Wewe huwezi ukalaniwa kwa sababu unapomwamini Yesu Kristo ni kwamba ni kama chupa hii ya maji ukaweka chupa nyingine ndogo humu. Kwa hiyo sisi tunakaa ndani ya Yesu Kristo, hatuwezi tukalaniwa. Ila shetani anachokifanya, anashughulikia vyanzo vyako vya uchumi. Lazima tuwe na maombi ya kushughulika naye. Lazima tuwe na maombi ya kushughulikia uchumi wetu. Naongea na mtu mmoja aseme amen. Sasa laana nimeorodhesha kama aina nne hapa, lakini ninaomba niluke tu niende jambo la pili. Ombi la pili niluke. Kama kuna mtu ambaye wachungaji, maaskofu, ninaweza nikawapatia haya mambo halafu watayaona kama yanawafiti. Halafu sasa jambo la pili ama ombi la pili la kushughulikia katika maisha, unaweza ukaliuliza hili linatamkwaje sasa? Shughulikia uzao wa tumbo lako kwa njia ya maombi. Shughulikia uzao wa kiuno chako kwa njia ya maombi. Kwa nini? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi niliwahi kula agano. Babu yangu alikuwa mganga wa kienyeji. Nikala agano na yeye akaniuliza, leta mikono yako. Leta Lusana mikono yako. Halafu nikala kiapo nikasema mtoto wangu wa kwanza na wa pili lazima wawe waganga wa kienyeji. Halafu babu yangu akafa. Unajua nimekaa nikiwa Buhongwa pale, kila ninapomuuliza mtoto kwamba wewe unataka usome nini, anasema mimi nataka niwe researcher wa madawa ya asili. Wote wawili. Sema hii ndio agano nililokula hii. Nikamuuliza wewe Jessica unataka uwe nani? Na mimi nataka niwe researcher. Hayupo Mila, anakuja Mila kwa unataka niwe researcher ya madawa. Nikasema researcher hii ndio ile niliyoila. Unajua wakati baba aliniambia kwamba nikiwa nimezikwa pembeni utengeneze watu wawili kwa udongo, halafu waweke kwenye chungu, halafu nifukie uweke pembeni. Unajua nataka nikwambie, nilikumbuka kwamba hao watu wawili nilioumba kwa udongo ndio watoto wangu. Wanataka na wao, shetani amenitengenezea kalugha eti researcher wa madawa ya asili. Nikajua hii ni researcher ya kishetani. Niliendesha gari kwenda kijijini. Kitu ambacho nilikutana nacho nilipofika kwenye kaburi la babu, nikaanza kuchimba, nikapiga kile chungu, zikatoka nyoka wawili weusi, alafu ni kama wanamwagiwa mafuta. Kwa maana nyingine niliwasimika watoto wangu na uzao wangu huo, wangelikuwa nyoka wa ajabu sana, wangelikuwa watu tatizo. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, ninataka niwaambie, Kuna wakati mwingine tunalalamika kwamba mtoto wangu alianza akafika mahala fulani, sasa akili imeenda wapi? Nataka nikwambie kitu cha kushughulikia. Shughulikia uzao wako kwa maombi. Tunapokutana katika maombi kama haya, tunatiana joto la kuomba, kwa sababu wakati mwingine kuomba peke yako unaweza ukatumia muda mfupi tu ukachoka, lakini tunapoingia kuomba mahali hapa tunashughulika haswa. Kwa hiyo shughulikia uzao wako. Nisikilize nikuambie kitu kimoja ambacho yawezekana umeshawahi kukisahau. Uzao, tunaposema uzao, uzao wako maana yake ni watu waliotoka kwenye kiuno chako ama wametoka kwenye tumbo lako. Shughulikia. Unaweza ukaniuliza mimi hata sijazaa, huyu jamaa anahubiri nini? Wakati Ibrahimu ametoa zaka yake kwa kuhani, Biblia inasema alimtolea na nani? Alimtolea na Lawi. Wengine wanasema mpaka uzao wa 4, wengine wanasema uzao wa 6. Kwa maana nyingine unaweza ukatengeneza, mimi nilitengeneza kiapo na babu yangu, sina watoto, lakini nikakuta nyoka kule. Kwa hiyo ni lazima ushughulikie uzao wako. Lakini sio hivyo tu, kingine, uzao katika kazi ya mikono yako. Mikono yako ulionayo hiyo ni tumbo la uzazi. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kujua mikono yako kwamba ni tumbo la uzazi, chukua mti wewe na mke wako, halafu mkapande miti mwanze kuimwagilia. Ukiona yule ambaye tumbo la uzazi wake la mikono limeshashikwa, hata kama anamwagilia mti utakufa. Na ndio maana leo tuna watu ukimpa kuku jike, halafu likifika kwake linakuwa jogoo, halizai. Lazima ushughulike na mikono. Shughulikia mikono yako. Mpe mtu kuku ambaye anazaa kabisa, lakini ukimpa likifika kwake limekuwa nini? Limekuwa jogoo. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, kuna wasaidizi wetu wa ndani wanaotusaidia watoto. Akishaingia tu utamjua, mara anavunja glasi, mara anavunja glasi, yani anavunja vunja tu. Hiyo mikono imeshaibiwa, inahitaji kushughulikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kingine nimesema uzao wa tumbo lako na kiuno chako, ombea sana uzao wako, ambao eneo unaweza ukaombea eneo la kwanza, kichwa. Saa zingine kamata kichwa cha mtoto wako. Kwa sababu gani? Kwenye kichwa ndipo mahala pa ufahamu, lazima ukamate. Lakini kamata macho. Ukisoma kwenye Ayubu inasema, Ayubu 31 mstari wa kwanza, kwamba ameweka agano na macho yake yasimtazame mwanamke. Lazima uombee macho ya mtoto wako. Lakini kingine cha kuombea, ombea mawazo ya mtoto wako. Ombea mawazo ya mtoto wako. Mwisho ambacho ni kigumu kabisa hapa, kwa sababu tunafundishana, ombea viungo vya siri vya mtoto wako, viombee. Ukiingia kwenye chumba chako, ombea viungo vya siri vya mtoto wako, vikamate, kwa sababu vitu hivyo vikichemka, mtoto wako anaweza akachemka na mlevi, akachemka na mlevi. Naongea na mtu mmoja aseme amen. Lakini mahali hapa nikupatie roho zinazotumiwa ili zipoteze mpenyo wako. Roho nitazitaja tu, sitaeleza sana. Roho ya kwanza ni roho ya mizimu. Roho ya mizimu. Roho za mizimu huwa hazilipuki kama mapepo. Roho za mizimu ni ngumu, lakini unapaswa kuzishughulikia roho za mizimu. Kuna roho za ulevi. Roho za ulevi. Kijana amemaliza vizuri masomo yake, lakini ameanza kushika mshahara tu, halafu anatupiwa roho ya ulevi.
Lazima tushughulike na roho za ulevi. Lakini kuna roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za magonjwa. Moja ya kesi zinazotengenezwa kwenye ulimwengu wa kichawi ni kutupiwa magonjwa yasiyoeleweka. Kutupiwa. Na mimi niwaambie watu wa Mungu, waoneni wachungaji na maaskofu wenu, usijiwahi kumpeleka mtu kufanyiwa upasuaji. Kwa sababu mimi watu waliowahi kukufa kwenye uchawi wangu wamekufa watu 14 kwa kuwatengenezea uvimbe wa tumboni wanawake. Anapoenda kufanyiwa upasuaji, halafu matokeo yake ni nini? Matokeo yake anakufa. Kwa maana hiyo tunawasihi, kimbia kwa maaskofu wako na wachungaji wako kabla ya kwenda kufanyiwa upasuaji. Mchungaji wako ama askofu wako atamke jambo, atamke jambo. Naongea na mtu mmoja aseme amen. Naongea na mtu mmoja aseme, mmechoka nikomee hapo? Tuendelee kidogo ama nikomee pale? Lakini kuna roho nyingine ya asili, roho za asili, roho za asili. Nataka niseme hivi, maisha mnayoishi, maisha ulio nayo sio maisha yako. Mara zote ukiangalia nyuma yake unaishi maisha ambayo ya kuteseka, kwa sababu roho za asili ziko nyuma yako. Ngoja niwaambie kitu kimoja cha ajabu sana. Kwetu hakuna mtu ambaye aliwahi kufunga ndoa kwa upande wa mama. Hakuna mtu ambaye aliwahi kufunga ndoa. Na asili ilijua hivyo. Ilipoingia ile ndoa yangu, mikwala mingi. Mara unakataliwa na baba mkwe. Nimesikia huko kwenu ni wachawi. Mara inakataliwa. Mara na mimi nimo ninaomba tu, ninaomba tu. Nilikuwa ninajua roho za asili. Roho za asili ukitaka kwenda mbali zaidi zinakuvuta, zinakushusha. Roho za asili ukitaka kwenda kwamba biashara fulani imeanza kuchanua, roho za asili zinakuvuta. Roho za asili zinajua kwa nini wewe unakaa kwenye ndoa yako miaka 10. Miaka 10 unakaa kwenye ndoa. Kwetu huwa hawakai kwenye ndoa miaka 10. Wakimaliza sana, ukienda sana, wanakomea miaka 4, halafu ndoa inavunjika. Roho za asili ni za kushughulikia. Shughulikia roho za asili kwenye maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikimbie jambo, ombi la tatu. Ombi la tatu. Mengine nitayasema sema tu, sitayagusa kulingana na muda. Ombi la tatu litakalo kuingiza kwenye mpenyo wako, jifunze kuangamiza kila aina ya zana za kishetani. Na watu wa Mungu, mara zote mnaomba kuvunja mishale na kuchomoa mishale. Unajua mishale ya kishetani ni nini? Ni ile minyaa, mnaita minyaa. Ile minyaa, minyaa ndo mishale inayowashughulikia sana. Minyaa ndo ina nguvu ya kusikiliza, alafu inarushwa kwako. Minyaa ndio mishale. Kwa hiyo unapoomba tamka kabisa, kila minyaa ninaikamata, kila minyaa ninaichomoa. Chomoa kila aina ya minyaa, minyaa mikavu na minyaa ambayo sio mikavu, ishughulikie kwa maombi. Chomoa, vunja kila zana za kishetani. Lakini nasema hivi, maombi haya ikiwezekana yafanywe na mtu akitembea. Tembea tembea. Maombi ya vita sio ya kuomba unasinzia sinzia. Maombi ya vita ni maombi ya kutembea. Unakamata kila kona, unakamata wachawi ambao wanakaa makaburini usiku, wanakaa makaburini, tena kwenye makaburi ya watu ambao walikufa bila watoto. Mtu mchawi ambaye, unajua, nataka niwaambie, sio kila mchawi akae kwenye makaburi haya. Mchawi ambaye anatembea kwenye huku juu kwenye anga, kuna aina tatu za barabara. Barabara la kwanza linapitwa na watu ambao wameua kuanzia 20 na kurudi nyuma.
Kinachomwangusha mchawi, ukisikia ameanguka mahali fulani, anaangushwa na mambo makuu mawili tu. Jambo la kwanza, mchawi anaangushwa na maombi ya watakatifu. Maombi ya watakatifu. Nataka nikwambie, uwepo wetu mahali hapa, sisi mahali hapa, anga hili sio la kupita kilelemama. Anga hilo haliwezi likapitwa kilelemama. Mlipokuwa mnasema kwamba tunafanya uamsho wa Igoma, mimi nilikuwa najisikia shida sana. Mimi msirudie tena, sema Wanyamagana. Uamsho wa Nyamagana, msikomee tu Igoma. Kwa sababu gani? Tunataka kuteka anga la Nyamagana. Mchawi yeyote akipita kwenye anga hili lazima aadhibiwe. Lazima aadhibiwe. Lakini kinachomwangusha kingine mchawi ni kupita barabara la watu ambao hujalitolea kafara. Kupita kwenye barabara la watu wanaopita ambao wewe hujafikia kafara yake. Nimesema barabara la kwanza ni watu wanaopita ambao wanapita wameua watu 20 na kurudi nyuma. Barabara la pili linapitwa na watu wanaoua 20 na kuendelea. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye barabara la pili na bibi yangu alikuwa kwenye barabara la tatu. Sasa ukipita kwenye barabara la tatu hujafikia, yule mkuu au yule mkuu wa anga hilo anakuadhibu, halafu unaanguka. Anga la kwanza linashikiliwa, na ndio maana lazima tuwe na maombi ya kumshambulia huyu mkuu wa anga la kwanza, mkuu wa anga la pili. Ukishaanza kuingia kwenye maombi ya anga la pili, ndio maana unaweza ukaanza kujisikia unamaliza kuomba, unaenda kulala umechoka sana, kwa sababu mapambano yake ni ya kafara kubwa. Lakini hatutachoka, hatutachoka katika jina la Yesu. Haleluya! Nasema hatutachoka. Mimi nimekuja kwako kama mjumbe wa Mungu ili nikusukume mahala ulipo kiimani, nilete imani yangu na kule Bwana alikonitoa ili tuweze kwenda hatua nyingine. Haijalishi tutaomba kwa anga la kwanza na anga la pili na anga la tatu, hata kama tutamwagiwa maji, lakini tuna ushindi katika jina la Yesu Kristo. Tuna ushindi. Unajua, nataka niwaambie watu wa Mungu, hamjamjua sawasawa Kristo. Mnaweza msimjue sawasawa Kristo. Mimi nilishuhudia siku ambayo nimekutana na Kristo. Nataka niwaambie watu wa Mungu, mtanisamehe wachungaji. Nilikuwa ninatoka na babu yangu kwenye familia moja kutengeneza, akaniacha nyuma babu yangu, ninamalizia malizia kula nyama. Unajua kwenye uchawi ni nyama sana na uganga ni nyama tu, yaani ndio faida za uchawi, nyama. Mwambie mwenzako nyama tu. Sasa nilipofika nikasikia kwaya zinaimba, halafu nikajipitisha kwenye zile kwaya. Baadaye mhubiri akaanza kuhubiri, tukadanganywa anahubiri dakika 15. Jamaa aliposimama akapiga risali 1.5. Tumeambiwa kwaya zitaimba kama tulivyotangaziwa. Sasa alipoanza kuita watu hawajitokezi kwenda mbele. Sasa mimi nikasema kwa nini nisiende mbele ili tumalizane na huyu mtu halafu kwaya ziendelee. Kumbe Yesu haziakiwi. Yesu haziakiwi, mtu wa Mungu. Huyu Yesu mimi simuelewi huyu Yesu. Huyu Yesu ni wa ajabu. Nikapita mbele wakati ninaongozwa sala ya toba, nikaanza kuona zile hilisi zangu zimeanza kutoka moja baada ya jingine. Likitajwa jina la Yesu, hilisi moja inaondoka. Likitajwa jina la Yesu, mpaka hilisi zangu nikagundua zilikuwa 6. Nikajua ya kwamba hawa jamaa hawana Yesu tu. Nilikuwa na hilisi nyingine, nikaanza kuiamsha kwamba fanya kazi. Nilishitukia nimeanguka, alafu nikatapika damu na zile hilisi. Na ndio maana nataka niwaambie watu wa Mungu, hakuna haja ya kutafuta vifaa vya kiroho. Mtanisamehe wachungaji, mtanisamehe, mimi ninamjua huyu Yesu. Yesu ana nguvu, Yesu ana mamlaka. Ikiwa hilisi zangu zilikiri, alafu zikaondoka, mimi sina kifaa kingine, nimekuja.
Na jina la Yesu, nimekuja na jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu, jina la Yesu lina mamlaka, jina la Yesu lina uweza. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mimi sijui mchanga, mimi sijui maji, mimi sijui mafuta. Najua neno moja, Yesu Kristo. Najua neno moja, Yesu Kristo ndiye mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza. Huyu ndiye ninayemjua. Hata ukiniamsha usiku nitakueleza nina Yesu ambaye ni mwamba. Yeye hirizi zangu, pamoja na kwamba bibi yangu alizishikilia, lakini huyu Yesu Kristo, huyu Yesu Kristo alizifunua hizo hirizi, na ndiyo maana nimebeba jina la Yesu Kristo, jina lenye mamlaka. Ninalijua upana na marefu yake, ninamjua huyu Yesu mamlaka yake, ninajua nguvu ya huyu Yesu Kristo. Ndiye niliyemleta jioni ya leo, ndiye niliyemleta usiku wa leo. Huyu Yesu ndiye ambaye alinitoa kwenye uchawi, alinitoa kwenye uchawi. Nilizoea maisha ya uchawi, nilizoea kuua watu, lakini Yesu mwenye mamlaka ndiye aliyeniondoa. Biblia inasema naye alitukomboa kwenye Wakolosai, naye alitukomboa akatutoa kwenye eneo la giza, akatuingiza kwenye pendo la mwana wake. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Utanisamehe kabisa ndugu yangu, yawezekana wewe umeitwa kwa injili za mafuta, yawezekana wewe umeitwa kwenye injili za maji, lakini mimi nimeitwa kulibeba jina la Yesu, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu. Unajua, nataka nikwambie, kwa sababu watu hawajui kuomba, ndio maana wanatafuta na visaidizi. Lakini ukijua kuliitia jina hili, jina la Yesu Kristo, mimi leo nimekuja kama mjumbe kutoka mbinguni, nimekuja kama mjumbe, nimelibeba jina hili la Yesu, nimelibeba hili jina la Yesu. Sijui kingine, maana nilipoanguka hirizi zangu na damu yangu ikaondoka iliyokuwa inanisaidia, sijui kingine, najua jina la Yesu, najua jina la Yesu, najua jina la Yesu. Sina chochote kingine cha kukupa, nakwambia jina la Yesu, jina lenye uwezo, jina lenye nguvu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba usimame kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Mungu akubariki mwanangu, Mungu akubariki mwanangu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Unaposimama unaweza ukanyosha mikono yako.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank akaunti namba 3005111 1819273. Lakini pia unaweza Tuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank. Majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.